Habari wapenzi, kwa jina naitwa Dawa Mseba, karibu sana kwenye channel yangu. Leo nimewaletea juisi ya kupunguza tumbo na mwili. Kama una tatizo la tumbo au unataka kupunguza mwili, basi hii ndo suluhisho. Juisi hii ni nzuri sana mpenzi, jifunze, angalia video hii mwanzo hadi mwisho na imani itakusaidia kupunguza tumbo na mwili. Karibu sana, naomba uangalie hadi mwisho wa video hii. Kwanza unatakiwa uwe na karoti. Karoti za kawaida tu zinapatikana sokoni. Utaandaa karoti zako, utaziosha, zitakuwa safi kabisa kwa ajili ya kuanza zoezi letu. Kitu cha pili ni tangawizi. Tangawizi, utaandaa tangawizi zako kwa ajili ya kutengeneza juisi hii kwa ajili ya kupunguza tumbo na mwili. Matatizo ya tumbo yamekuwa ni watu wengi, matumbo mbalimbali, matumbo yanayotokana na uzazi, matumbo yanayotokana labda na bia au tumbo la kuzaliwa tu. Hii ni nzuri sana, itakusaidia kupunguza mafuta mwilini.
Itakusaidia sana. Naomba uangalie video hii hadi mwisho ili uendelee kujifunza jinsi gani unaweza ukatumia kwa muda gani na wakati gani utapata majibu yako.
Utakatakata karoti zako kama hivyo vipande vidogo vidogo ambavyo vitaweza kusagika kwenye blender. Kama hauna blender inayotumia umeme, unaweza kutumia kile kidude tunachosagiaga nyanya, yani blender ya mkono. Unaweza ukatumia blender ya mkono pia, sio mbaya. Lakini kama unayo blender ya umeme, utakatakata kwa saizi hiyo, saizi ya kati, ili ziweze kusagika vizuri karoti zako. Utazikata, hakikisha karoti inakuwa nyingi kuliko tangawizi. Tangawizi utaweka saizi ndogo tu, lakini karoti ndo inayotakiwa iwe nyingi zaidi kuliko tangawizi. Kwa hiyo utakata karoti nyingi. Kama una friji unaweza ukatengeneza ukaweka kwenye friji ukawa unatumia taratibu. Kama hauna friji, hii haiwezi kukaa nje ya friji, itaharibika. Kwa hiyo kama una friji unaweza ukatengeneza nyingi, hata lita moja ukawa unatumia mara tatu kwa wiki. Kama hauna friji unaweza ukatengeneza kila unapohitaji kutumia. Kwa hiyo wingi wa karoti zako na idadi ya vitu utakavyotengeneza inategemea na mwenyewe unatumia kwa muda gani. Kwa hiyo utakata karoti, tangawizi yako. Kama nilivyosema mwanzo, karoti inabidi iwe nyingi kuliko tangawizi. Kwa hiyo tangawizi utaikata tu saizi ya kawaida, lakini inatakiwa iwe chache, sio kama karoti. Utakata nayo vizuri vipande vidogo vidogo ambavyo vitaweza kusagika kwenye blender yako. Utaendelea kukata vizuri. Kama ni mgeni, naomba ubonyeze alama ya kengele hapo, subscribe, ili uendelee kuona video nitakazokuwa na posti hapa kila siku. Hapa utaona urembo wa asili, vitu tunavyokuwepo navyo nyumbani kila siku tunavyovitumia kwenye matumizi ya kawaida. Ukimaliza utajiandaa kwa ajili ya kusaga juisi yako. Utakuwa umeshaandaa blender yako, kwa hiyo umeshaandaa vifaa vyako, utaanza kutia karoti na tangawizi zako kwa ajili ya kutengeneza juisi yako. Ni lazima uisage ili juisi itokee vizuri. Utaweka vitu vyako ili upate mchanganyiko halisi tunaohitaji. Lazima vichanganyike, yani karoti na tangawizi ni lazima visagike kwa pamoja, usisage tofauti tofauti. Unaposaga karoti ndipo unapoweka na tangawizi ili visagike kwa pamoja. Utatia karoti zako na tangawizi kwa ajili ya kusaga. Utaweka maji ya kawaida tu haya, utapima kiasi. Inatakiwa iwe imesagika vizuri, isiwe nyepesi sana. Kwa hiyo utaweka maji kiasi tu, usiweke maji mengi. Unaweka maji ambayo yatasaidia tu kusaga mchanganyiko wetu huo. Maji yasiwe mengi sana, kwa sababu ukiweka maji mengi itakuwa nyepesi mno, na hii haitakiwi kuwa nyepesi sana, kwa sababu ule uzito wa tangawizi tunachohitaji ni uonekane ule uzito wa tangawizi. Kwa hiyo utasaga, hakikisha inasagika vizuri. Hakikisha inasagika vizuri. Nasisitiza hapo kwa sababu isiposagika karoti na tangawizi hatuwezi kupata ile kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo utaisaga taratibu, uhakikishe inasagika vizuri. Utasaga vizuri Saga taratibu, usisage, isiposagika hautopata unachokihitaji. Kwa hiyo mpendwa wangu, jitahidi kusaga taratibu. Kama hapo tayari umeshamaliza kusaga, utaichuja ili juisi itoke vizuri. Utaichuja ili tutoe makapi, tubaki na juisi yetu tunayohitaji. Kwa hiyo utaandaa chujo yako kama hivyo, utaichuja juisi yako. Tunachokihitaji ni hayo maji tu, hivyo vitu vingine havihitajiki. Kwa hiyo lazima tuchuje ili vitu vitoke, tupate mchanganyiko wetu mzuri. Kwa hiyo hapo utaichuja, hakikisha unachuja vizuri. Utachuja taratibu, utachuja. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuona vitu nitakavyokuwa na posti hapa kila siku. Vitu tunavyovitumia nyumbani, nasisitiza jamani, vitu tunavyovitumia nyumbani vinaweza vikakusaidia kwenye matatizo mbalimbali. Cha msingi tu uwe umesubscribe channel hii, usipitwe. Vitu ni vingi sana, nitakuwa nawapostia hapa na imani mtaenjoy na itawasaidia sana sana. Kwa hiyo utaendelea kuchuja juisi yako kama hivyo, utaichuja vizuri. Kama una friji utaweka kwenye friji, kama hauna utakapokuwa unatengeneza ndipo unapotumia. Kote utaendelea kuchuja vizuri. Hayo makapi hayahitajiki, hatuyahitaji kabisa. Kwa hiyo tutayatoa, hayana kazi. Juisi yetu imeshatengenezeka kama hivyo, utatia kwenye glasi, utatengeneza glasi moja kila unapotaka kunywa. Kila unapotaka kunywa, jitahidi upate glasi hiyo moja, utakunywa mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo ukitengeneza, unatengeneza glasi, jitahidi ijae glasi kama hivyo, utakunywa mara tatu kwa wiki, itakusaidia sana kupunguza tumbo lako, litakuwa flati, na kama pia unataka kupunguza mwili itakusaidia sana. Cha msingi tu ufuatishe nilivyoelekeza. Ninawapenda sana. Asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Nitawaletea video za mambo mengine mbalimbali. Cha msingi tu umesubscribe. Nawapenda sana. Bye.